Hizi quarter final hizi ni home and away. Kama ambavyo sisi Watanzania wote tunaamini, japo sio football iko hivyo, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa mpinzani akija Benjamin Mkapa, average ya siku kupata matokeo huwa kubwa. Yaani zile asilimia za timu ya Tanzania kushinda Benjamin Mkapa huwa kubwa sana. Inafika hata asilimia 70, mtu anaamini timu yangu kucheza nyumbani mimi napata matokeo. Lakini football haiko hivyo. Nafikiri wote mnafuatilia mpira, mmeona jana Chelsea amekandwa nje ndani. Ndio bana, eh? Madrid kamkanda Chelsea, Hispania kamkanda pia London. Kwa maana yake kwenye football kinaweza katokea chochote. Lakini pasenti kubwa za Watanzania huwa tunaamini mechi ikipigwa nyumbani uwezekano wa timu yetu kushinda ni mkubwa sana. Lakini sasa kwenye hii knockout mtakubaliana na mimi, kama hautacheza vizuri mchezo wa away, mchezo wa nyumbani utakupalia. Iko mifano mingi hapa ya timu za Tanzania ambazo zilienda away zika concede idadi kubwa ya magoli, alafu unashindwa kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback hili ni neno la kizungu hili. Rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zangu. Sisi Young Africans hatutamani kufikia msimu huu, malengo makubwa ambayo tulikuwa nayo ni kubeba mataji ya michuano ambayo tunashiriki, lakini hususan ni kutetea yale ambayo tulitoa kwanza msimu uliopita. Tayari tumechukua ngao, tupo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, tunaongoza ligi kuu ya NBC kwa tofauti ya alama 5. Maana yake ni kwamba vile vyakula vizuri vyote ambavyo tulikuwa tunaviandaa msimu huu bado viko juu kwenye meza yetu, vyote tuko navyo vizuri. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, kazi bado hatujaimaliza. Tuna jukumu kubwa zito la kushikana na klabu yetu, kushikana na wachezaji wetu na benchi letu la ufundi, kuiendea michezo minne ya mwisho ya ligi kuu, kuiendea michezo ya Azam Sports Federation, kombe la Azam. Lakini pia nyote mnafahamu tupo pia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo kote huko wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wategemea sisi mashabiki, hamasa yetu, support yetu kwenda kuishangilia timu yetu na kuipa support kwa wachezaji wetu. Jambo la pili, tuna kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ratiba ilipangwa na Young Africans tutacheza na Rivers United ya Nigeria. Robo fainali ni knockout, ni nyumbani na ugenini, ugenini na nyumbani. Michezo ni miwili tu. Na sisi kwenye hatua ya robo fainali tunaanzia ugenini alafu tunakuja kumalizia nyumbani. Ruti ilivyo, tunatoka Dar es Salaam tunakwenda Ethiopia, alafu Ethiopia tunaelekea Lagos. Lagos tutaingia. Tukifika kwenye mji wa Uyo ambao unachezwa mechi itakuwa ni siku ya tarehe 21. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili pale za kufanya mazoezi. Mchezo utapigwa siku ya tarehe 23 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili za mazoezi, alafu siku ya mchezo tarehe 23 kutakuwa na mechi itapigwa saa 10 kamili jioni kwa saa za hapa Tanzania. Na wengi mlikuwa mna hamu ya kujua sasa hali ya kikosi iko vipi baada ya dabi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kutokea kwenye dabi hatujapata ripoti yote ya daktari kwamba kuna mchezaji amepata majeruhi. Wachezaji wote wako fit, wale ambao walishiriki dabi na wale ambao hawakuweza kushiriki dabi, ukimuondoa Aboutwalib Mshery ambaye nyote mnafahamu bado anaendelea kwenye recovery session kwenye jeraha lake la goti. Mchezaji wetu Mamadou Doumbia ambaye tulitoa taarifa alisafiri kuelekea Mali kwa ajili ya kushiriki mazishi ya baba yake, amezika salama. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahali pema peponi. Na Doumbia ataungana na kikosi cha Young Africans pale Addis Ababa, Ethiopia. Sasa hapa nina jambo zito la kueleza mashabiki na wanachama wa Young Africans. Tarehe 23 Tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwenye historia ya klabu yetu. Ni mchezo mkubwa na muhimu sana kwenye historia ya klabu yetu. Hizi quarter final hizi ni home and away. Kama ambavyo sisi Watanzania wote tunaamini, japo sio football iko hivyo, lakini tunaamini kwa asilimia kubwa mpinzani akija Benjamin Mkapa, average ya siku kupata matokeo huwa kubwa. Yaani zile asilimia za timu ya Tanzania kushinda Benjamin Mkapa huwa kubwa sana. Nafika hata asilimia 70, mtu anaamini timu yangu kucheza nyumbani mimi napata matokeo. Lakini football haiko hivyo. Nafikiri wote mnafuatilia mpira, mmeona jana Chelsea amekandwa nje ndani. Ndio bana, eh? Madrid kamkanda Chelsea, Hispania kamkanda pia London. Kwa maana yake kwenye football kinaweza katokea chochote. Lakini pasenti kubwa za Watanzania huwa tunaamini mechi ikipigwa nyumbani uwezekano wa timu yetu kushinda ni mkubwa sana. Lakini sasa kwenye hii knockout mtakubaliana na mimi, kama hautacheza vizuri mchezo wa away, mchezo wa nyumbani utakupalia. Iko mifano mingi hapa ya timu za Tanzania ambazo zilienda away zika concede idadi kubwa ya magoli, alafu unashindwa kurudi kwenye uwanja wa nyumbani. Hili neno comeback hili ni neno la kizungu hili. Rahisi kweli kulitamka, lakini ni gumu kweli kulitekeleza. Yaani umeshapigwa tatu, umepigwa nne, alafu unakuja kwa tunakufanya comeback. Ni neno rahisi kulitamka, lakini ni gumu kweli ndugu zangu. Sisi Young Africans hatutamani kufikia comeback ya kusawazisha goli 5 hapa. Hatutamani hilo jambo. Tunajua kama ambavyo sisi tunajiandaa vizuri mchezo wa nyumbani, ndio wenzetu wanajiandaa vizuri zaidi kwenye mchezo wao wa nyumbani. Na Nigeria, ndugu zanguni, fuatilieni rekodi za Rivers. Wakiwa kwao wale mabwana watu tofauti kabisa. Ni timu ngumu, timu tishio. Huyu bingwa wa Afrika huyu Wydad. Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika huyu, mtetezi. Huyu amemtoa Rivers kwenye CAF Champions League. Yote inafahamika. Lakini kwenye home and away Wydad alipoteza mchezo pale Nigeria. Kwa maana yake Rivers United wanapokuwa kwao ni timu ngumu, timu tishio kweli kweli. Sasa sisi Young Africans tunataka tukaucheze huu mchezo kikubwa, tukaucheze huu mchezo tukiwaza dakika 180. Nini sisi mashabiki tunatakiwa tufanye ambao tutabakia nyumbani? Nakumbuka wakati tunakwenda kucheza mechi na Monastir, mechi yetu ya nyumbani hapa, nilikaa kwenye kiti hiki hiki hapa hapa, ndugu zangu, nikawaambia viongozi wetu wa matawi Tanzania nzima, nikawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans Afrika nzima, sababu sasa tumetapakaa Afrika yote, tunaanza kuingia duniani sasa, maana tuna mwanachama mpaka Urusi kwa Putin huko, kwa tunaingia dunia. Lakini kwa Tanzania, matawi yetu yote ya Tanzania, wenye viti, makatibu na wajumbe wote na wanachama wa hayo matawi, tulishirikiana vizuri sana kumchinja Mwarabu hapa kwa Mkapa. Na ombi langu kwenu wanachama na mashabiki wa Young Africans, tushirikiane.